Sana. Kwa majina naitwa Benedict Shabakaki, ni wakili na section ya kusajili NGO katika firm yangu. Nina advice lakini pia nina maswali. Nimekuwa nikifanya kazi sana na ofisi ya msajili, na katika sheria hii mpya ambayo imetungwa nina advice moja. Fomu yenu tushaiangalia kwa sababu tunajua kwamba workload ambayo mnaenda kuipata, nijengee kwa mwenzangu, inaenda kuwa kubwa sana. Sasa ile form ambayo umeipata imeandika kwamba mtu atajaza taarifa zake ambazo tuna sheria zazo, then ataambatanisha MEMAT ama document ya usajili wake wa awali. Lakini sidhani kama hiyo ni logic legally, kwa sababu ule usajili wake wa awali baada ya miezi 2 unaenda kufa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya ile MEMAT yake aiambatanishe, rather lazima aambatanishe katiba mpya, kwa sababu huyu mtu atakuwa chini ya usajili wenu na atakuwa yuko governed na katiba yenu. Hilo la kwanza. La pili, na hili naongea kwa on behalf of international NGOs kwa sababu huwa pia na reachana base nao. Kumekuwa na tendency sasa hivi ukienda mfano ku apply immigration, resident class C ambao mara nyingi NGO ndo wanatakiwa wapewe, wanakuambia kwamba ofisi ya msajili Dodoma wametupa maelekezo kwamba ili mtu aweze kupata resident class C japo yeye ni NGO lazima awe na charitable status. Wote hapo meza kuu nadhani mnajua namna gani katika nchi yetu ilivyo ngumu kupata charitable status katika nchi hii.